Oh. Na message nataka kusema kitu kimoja. Duniani tuna ufikiri na uelewa unakuwaga tofauti, kwa sababu tupo ambao tunaamini kwamba yupo Mungu na kuna wanaoamini kwamba hakupo Mungu, na hata wakienda katika ibada zao pia wanaenda tu ili mradi wameenda, na hawamtumikii Mungu kwa furaha, kwa sababu Mungu alisema tumtumikie kwa furaha nyakati zote. Sasa ikifika mahali ambapo huwezi kumtumikia Mungu kwa furaha, unakuwa una mapungufu ambayo yanahitaji kurudi mbele za Mungu. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kama umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie kwa furaha. Haijalishi kwamba unapita katika njia gani, katika nyakati gani. Madamu umeamua kuwa na Mungu, mtumikie kwa furaha. Kwa kuwa Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 47 kwamba kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wako wa kushukuru kwa ajili ya yule wingi wa vitu vyote, kwa ajili ya yale